Hey, karibu kwenye kipindi cha Bongo Buzz, mpenzi mtazamaji, kama kawaida tunakuletea trending stories za wiki. Utakuwa na mimi host wako Emiliana, unaweza kunipata Instagram @ts_emilove. Vile vile kipindi chetu cha Bongo Buzz unakipata Instagram, TikTok, Facebook @EXLMediaTZ na YouTube @EXL_media. Kama kawaida tuende kwenye break fupi, then tutarudi na orodha ya stori zote ambazo tutaziongelea siku hii ya leo. Alafu baada ya hapo tuta deep dive, au sio? Okay, welcome back mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa stori za leo nazokuletea kama kawaida na kuletea stori za Bongo na za nje ya Bongo za kimataifa. Sasa story kwa hapa Bongo, story ya kwanza kabisa tutaongelea kuhusu Harmonize na tetesi za penzi lake kati yake yeye na Malaika, what is going on. Alafu pia tutaongelea kuhusiana na mahusiano ya Barnaba na Raya. Barnaba amemjibu Raya baada ya yeye kupost ile post ya kwamba ndoa imeisha. Alafu pia tutaongelea kuhusiana na Diva kufuta tattoo ya Vunja Bei, then tutaongelea kuhusiana na Halima Kopwe na tetesi za kuwa engaged na Salim Keke. Alafu pia vile vile international news tutaongelea kuhusiana na Billboard Greatest Artist wa 21st Century. Alafu pia vile vile tutaongelea kuhusiana na tour ya SZA na Kendrick Lamar. Hizo ndo stories za kimataifa, mpenzi mtazamaji. Tuende kwenye break fupi, then tutarudi na Bongo News, alafu baada hapo tutaenda international news. Okay, karibu tena mwanafamilia wa Bongo Buzz. Sasa bana, story ya kwanza kabisa nayokuletea leo mpenzi mtazamaji inahusiana na Harmonize na tetesi la penzi lake kati yake yeye na Malaika. Kama tunavyojua kwenye tuzo za TMA Harmonize yeye hakuwepo siku hiyo, na mtu ambaye alienda kumfuatia tuzo yake ni Malaika siku hiyo, siku hiyo ya tuzo za TMA ambazo zilifanyika pale The Superdome. Sasa since then bana, kipindi hicho ni Harmonize tayari alikuwa ameachana kimahusiano na Posh Queen, alafu tena anamuona Malaika anaenda kumfuatia hiyo tuzo. Then after that tena juzi hapa tumeona Harmonize kapost hiyo video anambeba Malaika na mambo kama hayo. Kwa hiyo ikazidi kuzidisha maneno kwa mashabiki kwamba okay, labda Harmonize naye ana type yake, labda kuna kitu ambacho kinaendelea behind the scenes, labda kuna mahusiano kati yake yeye na Malaika. Ila na pia ukiangalia sasa wanawake wote ambao Harmonize amedate nao wote lazima wawe na mabunda, unajua yeye anaita mabombo clat ambapo kama tunavyojua Kajala alitoka na Kajala, Kajala kama tunavyojua akabarikiwa. Posh Queen ndo kama hivyo, wenyewe anasema saja ile lakini lipo. Malaika naye lipo kama kawa. Lakini kwa Jacqueline Wolper kawaida. Ila kwa hao wasichana watatu ambao wamekuwa nao kwenye mahusiano kwa mfululizo kutoka Kajala, Posh Queen mpaka Malaika. Malaika hajawa kwenye mahusiano nayo, sorry. Ila Kajala na Posh Queen wote wanaonekana wana maumbile fulani hivi. Kwa hiyo watu wamekuwa wakiona kwamba okay, Harmonize yuko associated na wanawake wenye maumbile fulani, kwa hiyo hii inaonekana ni type yake. Sasa baada ya kupost ile video ambayo anambeba Malaika, watu wakawa wanahoji kwamba nini ambacho kinaendelea behind the scenes, labda watu wapo kwenye mahusiano, na kama tunavyojua Malaika alikuwa kwenye mahusiano na Ricardo Momo, then mahusiano yakaisha, sijui bado anaendelea, hawaeleweki, ila Ricardo Momo ameoa na mtu aliyemuoa sio Malaika. Kwa hiyo hizo news zilivyokuwa zinasambaa sambaa, ila Harmonize mwenyewe leo asubuhi kaingia kwenye Insta story yake na akasema kabisa kwamba yale sio mahusiano, yeye hana mahusiano yoyote na Malaika, ina maana amekaa na hiyo situation nzima. Lakini unajua celebrities labda hiyo kitu ilikuwa ni for the sake ya advertisement ya kitu chingine, labda ionekane kama alikuwa ana advertise kazi au mambo kama hayo. Lakini mo ikijulikana kama labda ilikuwa ni kazi gani au what happened, nini ambacho kilipelekea mpaka ile video ikapostiwa kwenye page yake ya Instagram ni nini, utaletewa hapa hapa Bongo Buzz, mpenzi mtazamaji. Sasa story nyingine ninayokuletea inamuhusu Barnaba na Raya. Sasa kama tunavyojua hivi recently Raya alienda social media akaposti wa jeusi, akaposti picha ya Barnaba, yani kuonyesha kabisa kwamba hii inakuhusu wewe, na kusema kabisa kwamba yeye mahusiano na Barnaba yameisha, na aliongea maneno kuntu, inaonekana ni pale kulikuwa kuna maumivu fulani vibaya, yani nyuma ya ile paragraph labda niseme au essay aliyoiandika kwenye page yake ya Instagram. Sasa Barnaba alikuwa anahojiwa, then akasema kwamba Yeye mahusiano yake hafanyi kama kiki, na yeye Raya kuposti vile zile sio kiki. Kwa hiyo yeye kukataa kwamba ile sio kiki, ina maana ile ni reality. Kwa hiyo mahusiano yake yeye na mke wake hayapo pazuri. Hajathibitisha kabisa kwamba mahusiano yake yeye na Raya yameisha, kwamba yeye na Raya hawadate tena, ila yeye kathibitisha kwamba ile sio kiki. Kwa hiyo it seems kwamba behind the scenes, nyuma ya pazia, mambo yanayoendelea sio mazuri kati yake yeye Barnaba na mke wake. Na pia amekandia, amesema kwamba yani yeye ni mtu wa sanaa muda mrefu, hata kabla ya yeye na Raya kukutana, yeye mambo ya sanaa alikuwa anayafanya muda mrefu. Na kama tunavyojua Barnaba sio msanii wa leo wala jana, ni kitambo, yeye ni legend tayari. Kwa hiyo kazi kama hizo za kuwa na video queens au nanilia picha fulani hivi sexual, unajua yeye ana hiyo ni kazi yake. Kwa hiyo yeye hawezi akaa anamwambia mke wake kila kitu ambacho kinafanyika kwenye set, kuanzia video queen gani ambayo atafanya naye kazi, mapozi gani ambayo atafanya nayo kazi na mambo kama hayo. Kwa hiyo it's okay yeye kama mwanamke kuwa insecure na mambo kama hayo, because obviously wale watu wapo kwenye ndoa, sio mahusiano tu au dating, labda mtu na boyfriend wake, wale ni ile ni ndoa. Kwa hiyo ni kawaida kwa mwanamke yoyote kuwa na jazba au kuhisi kama kuna kitu ambacho kinatokea ambacho Barnaba yeye anaficha, lakini yeye kathibitisha akasema kwamba bana, yeye sio kwamba anafanya hizo kazi na video vixens alafu baada hapo anaenda kuwapeleka nyumbani wanamalizana. Hapana, yeye ile ni kazi na ataendelea kuichukulia kama kazi. Yeah, kwa hiyo that's it. Hayo ndo maamuzi ambayo Barnaba yamefikia kwamba hiyo sio kiki. Kwa kama Raya amepost, na maana hizo ni true emotions, hizi sio kiki au kutumia kufanya advertisement ya kitu kingine. Okay, sasa mpenzi mtazamaji, story nyingine ninayokuletea leo inamhusu dada Diva. Diva the Boss bana, kama tunavyojua na kipindi chake kule Wasafi ni nini, ni mtu ambaye yeye sio mgeni kwenye mambo ya mahusiano na mambo kama hayo. Sasa kama tunavyojua aliandika jina la Fred Vunjabei kwenye pati ya kifua chake. Watu wakaanza kuongea kwamba wana mahusiano na mambo kama hayo. Yeye mwenyewe pia hakuthibitisha kama hayo ni mahusiano. Sasa baada ya kupost ile tattoo na watu kuanza ku insinuate kwamba labda kuna mahusiano behind the scenes yanaendelea, Karen na Rushaina wakawa wameingia live wakawa wanacheka na mambo kama hayo. Wanasema ni Fred Vunjabei kutoka na Diva the Boss, labda kama amechizika na mambo kama hayo. Sasa Diva akaichukulia hicho kitu personal, akaingia social media naye akarusha madongo, akasema kwamba yeye hawezi kumassociate na wadangaji. Umeona Karen na Rushaina wenyewe wamefika walipo kutokana na majina ya wanaume, ila yeye amejisolidify kwenye career yake. Yani yeye hajafika pale kwa msaada ya kuwa kudanga au mambo kama hayo. Kwa hiyo hiki tunaonekana yeye alikichukulia very personal. Sasa baada ya maneno mengi kusambaa social media, na nimeona kwamba yeye anyway isiwe tabu, kwa sababu kila mtu anakuwa ana cha kwake cha kuongea, acha nifute basi hii tattoo. Kwa hiyo ameenda amefuta ile tattoo ya Fred Vunjabei, then kachora eagle instead. Kwa hiyo hajaleiza kwamba labda sema ameifuta kabisa then akaja kuchora tattoo nyingine, hapana. Yani amechorea tattoo ya eagle kwa juu yake kuonesha kwamba yeye hatetereki. Na obviously tunavyojua taa ni one of the strongest birds, yani ni ndege ambaye anajulikana kama ndege strong, ndege strong actually, that's what I wanted to say. Kwa hiyo yeye akasema yeye ni kama taa, hata kama jinsi gani ambavyo watu watamrushia madongo, wataonesha hate na mambo kama hayo, ila she's always going to rise. Umeona eh? Kwa hiyo it feels like ameitengeneza fulani hivi kwamba mtasema mnavyosema, lakini at the end of the day mimi nitaendelea kupata mafanikio na kuendelea ku rise hata nyie mkiongea kiasi gani. Kwa mpenzi mtazamaji, tuende kwenye break fupi, alafu tutarudi na more Bongo News, alafu baada ya hapo tutamalizia international news moja kwa moja. Okay, welcome back tena mwanafamilia wa Bongo Buzz. Sasa story inayokuletea nyingine za Bongo inamuhusu mwanadada Halima Kopwe ambaye alikuwa Miss Tanzania 2022. Sasa recently kulikuwa kuna picha ambayo ilikuwa na trend social media, Halima Kopwe amevaa gauni la gold alafu Salim Keke kapiga magoti kama anamvalisha pete fulani hivi. Sasa watu wakaanza kuuliza, Salim Keke ina maana all these years hana mke au nini ambacho kinaendelea? Watu wakaana wengine wakatoa mpaka congratulations, mashabiki wakaandika hongereni, sijui nini, mambo kama hayo. Sasa baada ya Halima Kopwe kuhojiwa akasema hapana jamani, yale sio mahusiano, na mimi mwenyewe pia sipo kwenye mahusiano, niko single sasa hivi. Ile ilikuwa ni advertisement tu ya madini ya pete, ndio maana yani sasa, yani ilikuwa ni behind the scenes ambayo ilikuwa imetokea na picha ikawa imepigwa, walikuwa na joke around tu kwamba ionekane kwamba pete imevalishwa, lakini Hamna mahusiano pale. Ina maana Salim Keke na Halima Kopwe hawana mahusiano ya aina yoyote, ili ilikuwa ni advertisement tu. Na I feel like hiyo marketing pia imewaka kwa sababu watu walikuwa nahisi labda kuna ndoa imetokea, watu wakaanza kufuatilia na kujua kwamba okay, nini ambacho kimetokea, ni brand gani ambayo amefanya nayo kazi na mambo kama hayo. I feel like kwa upande wa marketing wenyewe wamewin cause sio relationship, na mwenyewe amehakikisha kabisa kwamba hamna mahusiano yote ambayo yanaendelea kati yake yeye na Salim Keke. Sasa bana, story nyingine inayokuletea mpenzi mtazamaji inahusiana na Castle Festival ambayo ilifanyika last Saturday, ambapo wasanii tofauti tofauti walikuwa wamekuja ikiwemo Sean Paul, unajua BN kutoka Sauti Sol, Ali Kiba alikuwepo, mwanadada Nandy, Mimi Mars, umeona eh? Sasa the festival ilifanyika ilikuwa ni festival ya Castle Lite na msanii, obviously watu wengi sana walikuwa wameenda pale kwenye ile nanili, I think walikuwa wameenda kwa sababu obviously Ali Kiba, kina Nandy, kina Mimi Mars tunawaona kila siku na ni wasanii wetu wa Bongo, sio kwamba hatutaki kuangalia, lakini watu walikuwa wameenda for the sake ya Sean Paul na BN sana sana, kwa sababu obviously hao ni Watanzania wa, I mean ni wa, sorry, ni artists, sio wa Tanzania, ni artist wa nje ya Tanzania. Sasa Sean Paul alifika, yeye ndo alikuwa ni msanii wa kwanza kuperform na the performance was a hit, na akaperform nyimbo zake mpya na mambo kama hayo. The vibe was there obviously. Yeye ni dance artist, kwa hiyo hizi nyimbo za club na mambo kama hayo, yeye ndo mambo yake. Kwa hiyo obviously aliua kama kawaida, lakini msanii BN alichelewa na watu wengi sana walikuwa wameshaanza kuondoka na mambo kama hayo. Wakasema mlituambia kwamba Sean Paul atapanda saa 4:30, ila mambo yako wapi? Amekuja kupanda saa 6 sijui huko. Kwa hiyo I feel like time management ilibidi work kwenye hiyo sekta, lakini pia vile vile dada Nandy bana, ile jumpsuit aliyokuja ameivaa stejini. Kwanza Nandy entrance aliyokuwa nayo kaingia na what is it called, kama skateboard hivi ameingia nayo stejini kama entrance. Alafu pia outfit aliyokuwa ameivaa ilikuwa inaonyesha parts fulani fulani za makalio, hips na mambo kama hayo. Kwa hiyo watu wakawa wanaongea wabongo kama kawaida, obviously watu kutoka nchini kwetu watu wanafokasigi sana kwenye stara na mavazi ya celebrities na mambo kama hayo, lakini I feel like inabidi tujue jinsi ya kutofautisha kati ya stejini na real life. Na watu wakawa wanaongea kwa wasema kwamba okay, hata kama sawa wote yeye na Billnass ni wasanii, Billnass atakuwa amejisikiaje kwenye hii scenario, kwa sababu anaona mke wake anaonyesha wowo bombo clat kwa maneno ya Harmonize on stage, anaonyesha bombo clat on stage, na yeye atajihisije na mpaka amepanda stejini, na maana mume wake aliona hiyo outfit ambayo ameivaa. Na ukiangalia sasa, isitoshe Nandy saizi ni mama, unajua eh? Na kuna certain type of nanili level ambao tunawekaga kina mama wengi kwamba kuna nguo fulani hivi akivaa huyu kama ni mama haruhusiwi kuvaa na mambo kama hayo. Kwa hiyo mimi on my opinion, kwa opinion yangu mimi I feel like kuna utofauti kati ya msanii akiwa stejini na maisha yake ya kawaida. Inaweza kwa sababu obviously Nandy ni entertainer na kwa performance yake labda yeye aliona kwamba nguo hii inaendana na performance hii ambayo mimi naenda kuifanya, ndio maana akawa ameamua kuvaa. Na wote wapo kwenye music industry, yeye na Billnass. Kwa hiyo obviously mambo kama haya, na sio mara ya kwanza Nandy kuvaa labda nguo ambayo ni inaonesha au inaonesha parts fulani za mwili ambazo ni faragha kidogo, ila yeye mwenyewe nahisi pia anaelewa kwamba hii ni show business, mambo anafanya mke wangu stejini ni tofauti na ambayo anafanya behind the scenes. I feel like the whole time Billnass alikuwa anajua nguo ambayo anaivaa mke wake obviously, na inawezekana labda yeye pia alikuwa backstage muda huo wakati Nandy amepanda stejini. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unaonaje? Uliona kama ile nguo ya Nandy ilikuwa ni appropriate kwenye event ile? Unaona kama labda angejistiri kidogo kutokana na maadili, unajua fulani hivi? Lakini acha comment yako hapo chini mpenzi mtazamaji, kama kawaida. Okay, tunaenda kwenye break fupi, alafu tunarudi na more international news, news za kimataifa za huko kwa wenzetu, au sio? Okay, welcome back mpenzi mtazamaji wa Bongo Buzz. Sasa international news naweza kuletea leo. Story ya kwanza kabisa inahusiana na tour ya 2025 ya SZA na Kendrick Lamar. Unaona eh? Sasa kama tunavyojua SZA na Kendrick Lamar wamefanya kazi kwenye sekta tofauti tofauti, kwenye nyimbo tofauti tofauti, sorry. Wamefanya kazi kwenye nyimbo ya All the Stars, wamefanya kazi kwenye album yake mpya ya Surprise, album yake mpya ya GNX Kendrick Lamar, nyimbo yake ya Gloria na mambo kama hayo ina trend social media mpaka saa hizi. Na pia kama tunavyojua huu mwaka 2024 umekuwa mwaka wa Kendrick Lamar. Ame release nyimbo ya Not Like Us, imetrend Kupitiliza na Drake, like, I mean beef yake kati ya Drake na yeye Kendrick Lamar mwenyewe. Kwa hiyo ni mwaka 2024 umekuwa mkubwa sana kwa Kendrick Lamar, ila pia anatuonyesha kwamba 2025 pia itakuwa zaidi, kwa sababu kama tunavyojua Septemba atafanya Super Bowl, katangaza kwamba atafanya Super Bowl, na kama unavyojua, unajua msanii mpaka kupata chance ya kuperform kwenye Super Bowl lazima uwe legend. Unajua nyimbo zako zote zinajulikana, uwe unajua uwe ni one of the best performers, kwa sababu Super Bowl haipewi tu kwa artist wa aina yoyote, so you have to earn it kuwa kwenye Super Bowl. Na kwenye hii tour yake ya 2025 itafanyika kuanzia April mpaka June tarehe 18 kama sikosei, na itafanyika na SZA, artist SZA, itafanyika kwenye sehemu tofauti tofauti huko Marekani. Itafanyika Los Angeles, itafanyika Las Vegas, sijui Chicago, Detroit, Toronto. Kwa hiyo kama wewe mfuko wako unafanya kazi, kutana Toronto, au sio? Mkutane Toronto kwenda kwenye hizo tour ambazo atafanya, kwenye hiyo tour ambayo atafanya na SZA. Na obviously kwa sababu kama mtu yote ambaye ameangalia kwenye album ya SZA ilivyopita na performances zake zote ambazo alikuwa anazifanya kwenye nyimbo yake ya Kill Bill ambayo ilitrend. I might kill, ile Kill Bill ambayo alikuwa anaongelea kuhusiana na kwamba anaweza akamkill ex wake ni nini, na I feel like watu wengi sana wa resonate na hiyo information because unajua kila mtu anapitia sekta za mahusiano na mambo kama hayo. Kwa hiyo alionyesha uhalisia kwenye performances zake, na kama tunavyojua pia Kendrick Lamar pia naye hazingui upande wa stage. Kwa hiyo I feel like hii itakuwa ni one of tour for the books, unajua ita trend na pia performances zake haziwezi zikawa za kitoto, kwa sababu au ni wasanii pia ambao wanafanya vizuri kwenye upande wa kuimba au kurap na pia vile vile uandishi wa nyimbo na pia vile vile performances. Kwa hiyo this is gonna be big. Kwa hiyo wewe mpenzi mtazamaji unaonaje? You can go, tarehe zipo kama vile utazipata kwenye page yetu ya Instagram zote, orodha nzima itakuwepo kwenye page yetu ya Instagram. Okay, mpenzi mtazamaji, story ya pili inayokuletea leo inahusiana na Billboard News au Billboard Awards ambazo wenyewe wametaja artist wao wa 21st century, best artist wao wa century ya elfu mbili na I mean century ya 21, sorry, so 2021, century ya 21. Na kwa upande wa popstars wamemtaja Beyonce. Kama tunavyojua Beyonce is one of the greats. Umeona eh? Na msanii wa pili Taylor Swift, nimemtaja hivyo kwa sababu tutamuongelea pia naye. Na Beyonce kama tunavyojua yeye ana accolades mbali tofauti tofauti kwenye solo career yake tu. Upande wa Billboards nyimbo zake kuwa namba moja ni almost nyimbo 9, na pia kwenye alivyokuwa anafanya kazi na Destiny Child kabla hajawa a solo artist alikuwa ana nyimbo karibia 3 ambazo zilikuwa zimefika kwenye Billboard 100, lakini ilikuwa ni nyimbo namba 1. Unajua kwa Billboard 100 mtu kufika hata na nyimbo namba 50 na mambo kama hayo, it's a very huge accomplishment. Yaani hata namba 99, ila yeye ameshika nafasi ya kwanza mara 9. Guys, that's not a joke. Na ana Grammys zaidi ya 30. I feel like mpaka saizi zimefika Grammys 32. Kwa hiyo accolades zipo, na pia vile vile Taylor Swift naye upande wa pili naye kawa namba 2. Lakini sasa watu wanahisi kwamba Taylor Swift obviously sawa ni one of the great artists, lakini hafai kuwa namba 2 kwa sababu ni kama vile anakuwa hype sana, ila kazi yake haijiongelei kama upande wa Beyonce ambao unajiongelea. Obviously Beyonce kashinda, lakini pia wanahisi kama nafasi ya pili, mashabiki wanahisi kama nafasi ya pili pia Taylor Swift inabidi asiipate. Kwa hiyo Beyonce kachukuliwa kama msanii wa the best artist, na upande wa rappers kachukua Jay-Z kama top 50 artist wa 21st century 2024 kapata Jay-Z. Kwa hiyo ni mtu na mke wake wote wamepata accolades fulani hivi kwa upande wa muziki. Sasa wewe mpenzi mtazamaji unaonaje? Do you think kwamba Beyonce deserves kuwa namba 1? Kwa upande wangu mimi naona kabisa kwamba Beyonce anafaa kuwa namba 1 kwa sababu Beyonce kwanza alianza kufanya muziki wakati ni mtoto mdogo sana. Alianza kuimba wakati she was 4, I guess, miaka 4. Tayari kipindi hicho walikuwa kwenye grupu, alishindaga, walikuwa namba 2. Yaani unajua mtoto mdogo kaanza kufanya kazi ya muziki kuanzia miaka 4 na mafanikio yake ameanza kuyapata tangu alivyokuwa mtoto mdogo. Ina speak volumes, unajua eh? Kwa sababu watu wengine sawa wanafanya kazi tangia utoto, lakini unakuta kwenye age yao ya utoto success haikuwa kivile kama ambavyo wamekuwa watu wazima. Lakini Beyonce yeye ameanza kuchukua Ameanza kupata success tangu alivyokuwa mtoto mdogo, na pia vile vile kama tunavyojua yeye Beyonce sauti yake on stage anaimbaga live performances zake zote on stage ni anaimba notes za juu, kwa sababu unajua kwa watu ambao labda hawaelewi muziki kivile, labda unajua kwa kuimba tu inahitaji pumzi ya hali ya juu, lakini Beyonce anaimba na kucheza na a percentage kubwa pia anaimbaga na kucheza, I mean, anachezaga kuliko hata dancers wake wa stejini pale. Kwa hiyo I feel like yeye kuambiwa kupewa hiyo title ya kwamba yeye she's one of the best pop stars wa 21st century. I feel like yeye she deserves kabisa hiyo nanilia stage aliopewa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, wewe unaonaje? Does she deserve kupata hiyo title au unahisi labda wewe kuna msanii gani ambaye wewe unahisi labda title hiyo ilibidi apate msanii fulani au sio? Acha comment yako hapo chini mpenzi mtazamaji. Kama kawaida, ulikuwa na mimi host wako Emiliana. Unaweza ukanipata Instagram @ts_Emila. Vile vile unaweza ukatupata Bongo Buzz kwenye Instagram, TikTok, Facebook @EXLMediaTZ na YouTube @EXL_media. Till next time.